Se tunajaribu se babu yetu Wenger ama maarufu kama Hassan Kimani Mawenge, hebu tuambie baada ya kichapo sasa cha 2-1 kutoka kwa Watford, una tamko gani?
Nimechoka maisha ya kuonelewa.
Yani kile kipigo kutoka kwa Watford unaona umeonewa, na kingine kipi kimekuchosha?
Nimechoka maisha ya kufinyiliwa.
Sasa mzee Hassan Wenge ama Hassan Mawenge, wenzako kina Guardiola, kina Mourinho, kina Conte wapo juu juu angani, wewe huku chini unazungumziaje hii hali?
Nimechoka maisha ya kuwa chini.
Sasa baada ya Ozil, Sanchez, Lacazette, kina Dan Webs kushindwa kukuinua na kukuweka juu, marefali wa EPL kushindwa kukuinua na kukuweka juu, unategemea labda msaada wako wa mwisho ni nani atakayekutoa huko chini na kukupeleka juu kwenye ligi kuu nchini England?
Nataka Bwana Yesu aniinue.
Kwa hiyo wewe maombi yako makuu kabisa ile kutoka moyoni ni nini?
Oh, nataka niinuliwe. Nataka niende juu.
Usilie sasa, ukilia wewe mzee Wenger sasa, wakocha wengine vijana vijana huko ambao nao wana hali mbaya watafanyaje? Wewe kwani uko juu na kukung'ang'ania sana, kuna nini?
Juu kuna ushindi, juu kuna uweza.
Kingine hivi tukisema tuhesabu mateso na manyanyaso unayoyapata pale ndugu yangu, yanahesabika kweli pale Arsenal?
Nimeteseka muda wa kutosha.
Kwa sababu wenzako wana mtu kama Lukaku, wana mtu kama Morata, wana mtu kama Sergio Kun Aguero, Gabriel Jesus. Wewe unategemea utoke chini na Danny Welbeck, bado una miaka mingi ya kusota. Mimi ni James Tupatupa in loving memory of Angela Chibalonza.